Basi binafsi namshukuru Mungu wa mbinguni kwa kunipa kibali cha kusimama mbele zake na mbele zenu. Ninajua si kwa akili zangu, si kwa ujanja wangu, bali ni kwa neema na rehema zake Mungu ambaye amenistahilisha kuwepo mahali hapa. Sifa, utukufu ninamrudishia yeye Mungu aliye juu mbinguni. Napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu pamoja na mama yetu, mama mchungaji. Walikuwa safarini, lakini Mungu ni mwaminifu, wamesafiri salama na wamerudi salama mikononi mwa Bwana. Japokuwa baba yetu amerudi katika hali ya udhaifu katika mwili, mwana wa Mungu, ila kiroho yuko vizuri sana. Usiseme sasa kwa sababu ni dhaifu kwa hiyo nilete mchezo, hapana. Katika mwili baba ni dhaifu, lakini kiroho yuko vizuri zaidi ya jana. Hebu mshangilie Bwana. Amina. Tuendelee kuwategemeza kwa maombi wazazi wetu. Tuendelee kuwategemeza kwa maombi watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanayo vita kubwa katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho pia wanayo vita. Mimi na wewe ni wajibu wetu tusimame tuwategemeze kwa maombi. Amina kanisa. Kanisa la Mungu, amina. Amina. Basi naomba nikukaribishe katika ibada ya leo. Kaa vizuri kwa kutulia. Mwambie jirani yako, kaa kwa kutulia. Mbona sisikii? Kama hajakuelewa mpishe. Yaani nyanyuka katika kiti chako, sogea pembeni. Tunaelewa watu wa Mungu? Asije akakukosesha kushindwa kuyasikiliza maneno ya Mungu. Kwa hiyo ukimwona, basi Mungu atubariki. Watoto wetu, watoto mpo? Watoto mpo? Amina. Ni muda mzuri wa neno la Mungu. Watoto, ninaomba utulivu. Mmekuwa mnatoka toka nje bila sababu. Mary Maxi ni mke, nina watoto watatu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu amenipa kibali cha kuwa na uzao. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa amenipa kibali cha kuokoka. Kwa hivyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu amenichagua tena katika siku ya leo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninachokuomba tu mwana wa Mungu, naomba ushirikiano. Tuko darasani. Tuko darasani, nimesimama kama chombo, lakini najua Mungu ndio anayewahudumia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni chombo tu ambaye Bwana ameamua kunitumia katika siku ya leo. Bwana amenipa nafasi ya pekee, ananitumia katika siku ya leo, lakini maneno yote yanatoka kinywani mwake Mungu mwenyewe. Amina. Basi moja kwa moja naomba tujikite kwenye somo letu kwa siku hii ya leo. Tujikite moja kwa moja kwenye somo letu katika siku ya leo. Na somo letu linasema kwamba wewe uliye na daftari na kalamu naomba uandike, maana tuko darasani. Sisi ni wanafunzi, tunatakiwa tuandike. Kesho na kesho kutwa na wewe utatakiwa kusimama kama mimi, mwana wa Mungu. Utafanyaje kama uandiki? Si inakuwa ni kazi. Kwa hiyo kuandika kumbe kuna umuhimu. Yaani mimi leo nilipopewa taarifa kwamba natakiwa nisimame mbele ya madhabahu ya Mungu, niliwaza mengi. Lakini mengine nikamwambia Roho Mtakatifu, simama mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi somo letu katika asubuhi ya leo linasema kwamba baada ya kuokoka Mungu alitupa vitu vingi. Baada ya kuokoka Mungu alitupa vitu vingi, lakini baadhi yetu tumevipoteza. Baada ya kuokoka Mungu alitupa vitu vingi, lakini baadhi yetu tumevipoteza. Baadhi yetu tumepoteza vile vitu vingi ambavyo Mungu alikuwa ametupa.
Tunaelewana watu wa Mungu? Kama Mungu hajakuamini hawezi kukupa kitu. Sisi ni wenyewe hapa tulipo, wengi wetu ni wazazi. Tunajua tukiwa wazazi tunakuwa na watoto, si ndivyo? Mzazi hauwezi ukampa mtoto ufunguo wa chumbani mwako kama haujamwamini, si ndivyo? Una watoto wengi lakini unachagua mmoja. Nataka kitu fulani, mpe fulani akachukue, si ndivyo? Mama kitu fulani, mpe fulani akafanye. Kwa hiyo kama si usijidharau hivyo ulivyo. Angalia shangazi yako, angalia mjomba wako, mwangalie mama yako, wako bado wanateseka duniani, lakini wewe uko mahali hapa unakula mema ya nchi. Kwa nini uko mahali hapa? Ni kwa sababu Mungu amekupenda akakuamini, akaweka vitu ndani yako. Basi unapomwamini mtoto, unampa vitu, kwamba hivi vitu naomba vichukue, kavitunze sehemu fulani, siku fulani nitavihitaji. Unafika ule wakati unahitaji vile vitu, unamwita yule mtoto, hebu ninaomba uniletee vile vitu. Yule mtoto anakwambia sina. Utajisikiaje wewe kama mzazi? Kanisa tunasikilizana? Kama wewe mzazi utajisikiaje? Tujibu wote, kama wewe mzazi utajisikiaje? Vivyo hivyo Mungu wetu wa mbinguni atakaporudi anataka vile vitu alivyotukabidhi, anatukuta tuko watupu, hatuna kitu. Mungu wa mbinguni ghadhabu yake ni kali, inawaka moja kwa moja. Kwa sababu Mungu amekupenda, kwa nini asimwokoe dada yako? Kwa nini asimwokoe shangazi? Kwa nini asimwokoe mjomba? Kwa nini Mungu amekuokoa wewe? Matokeo yake unashindwa kabisa kujitambua. Na wengi tumepoteza hivi vitu tulivyokabidhiwa na Mungu kwa sababu ya kujiamini sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunajiamini na kukosa utii. Mtu unapojiamini sana unajikuta unapoteza. Mtu unapokosa utii unapoteza. Ukiangalia hata habari za Samsoni, Samsoni aliaminiwa na Mungu sana sana sana. Mungu alimpa nguvu, Mungu alimpa uwezo, aliweka juu ya Samsoni. Samsoni akawa ni mtu mwenye kusifiwa, ni mtu mwenye kuogopwa. Lakini Samsoni kafika sehemu akajiamini sana sana, kama tunavyofanya mimi na wewe. Amina. Amina, watu wa Mungu. Kama tulivyo mimi na wewe, tunajiamini sana, tunakosa utii. Samsoni ikafikia hali ya kupoteza kile kibali ambacho Mungu alikuwa amempa, zile nguvu ambazo Samsoni akaendelea kukaa katika hali ya kujifariji kama unavyojifariji wewe au mimi hapa. Haleluya. Unajifariji hapo ulipo kwamba una kitu, kumbe hauna kitu, ulishapoteza. Yesu akija mahali hapa, mwana wa Mungu, vile alivyokupa anaweza asikute hata kimoja. Au kama kitakuwepo kimoja, basi kinapumulia mashine, kiko na hali mbaya. Tunaelewana watu wa Mungu? Amina. Kama nilivyosema kwamba mtu unapookoka Mungu anakusamehe dhambi zako zote na kukuponya magonjwa yako yote. Ninaomba msomaji mzuri kabisa kuchukua maiki pale ulipo ili tuweze kusoma neno la Mungu vizuri.
Wingi wa amani na kweli, nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda kwanza, nami nitawasafisha na uovu wao wote ambao kwa huo wamenitenda dhambi, nami nitawasamehe maovu yao yote ambao kwayo wamenitenda dhambi na kwa kukosa juu yangu.
Wamenitenda dhambi, nami nitawasamehe maovu yao yote ambayo kwayo wamenitenda dhambi na kukosa juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema unapookoka, sisi wote tulizaliwa katika dhambi. Mungu wetu kwa huruma yake akawa ametuokoa. Mungu wetu alipotuokoa akatusamehe dhambi zetu zote ambazo tumezifanya. Mungu akatutakasa, akatufanya kuwa wana wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Wa 14 hadi wa 29. Mathayo.
25 mstari wa 14, Biblia inasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake akawaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wake akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, nilizopata faida. Bwana wake, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na uaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akamjibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na ulegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka faida yangu, kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningelipata iliyo yangu na faida yake.
Amina. Ishia hapo hapo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa la Mungu, haleluya. Ni mfano wa mtu aliyesafiri. Mungu ukizalishe. Kila mmoja atakuja kutoa hesabu ya matendo yake mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine alipewa 2, huyu mwingine alipewa 1. Kama nilivyosema kwamba Mungu anampa kila mtu kitu kwa kadri anavyomtambua. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anapewa kitu kwa kadri ya uwezo wake. Wewe hauwezi kulinganishwa, atatoa hesabu yake. Tunaelewa watumishi? Kila mmoja atatoa hesabu yake. Tunaanzia huyo mtumwa ambaye alikuwa sio mwaminifu. Ndio yule alipewa ile talanta moja. Alipopewa ile moja ili asipoteze. Ndio kama wewe.
Labda naweza nikajitetea kwamba Mungu, ninajua ulinipa hizi talanta mbili, lakini nilishindwa kuzizalisha kwa sababu katika malango yangu nilikuwa ninauguza. Kwa hiyo hii talanta Mungu ulionipa, labda ya kushuhudia au labda ya kutoa au labda ya kufanya jambo lolote vile, nilishindwa kulifanya kwa sababu nilikuwa nina tatizo moja, mbili, tatu. Haitokuwepo. Ni maswali na majibu. Nilikupa, ulizalisha, hujazalisha, jehanamu ya moto. Haya kujitetea ni ya kwetu sisi hapa duniani. Sijaja kwenye usafi wa kanisa kwa sababu ninauguza. Ni ya kwetu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema sijaja labda kumtumikia Mungu kwa njia ya usafi, ninauguza. Mungu akakuletea kwako mtu ambaye amesimama katika malango yake, anauguza familia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akimaliza kuuguza kule, anawaacha wale wagonjwa, anakuja kumtumikia Mungu. Anasimamisha huyo mtu mbele zako. Huyo mtu inakuwa ni hukumu yako, mwana wa Mungu. Kwa hiyo kile ambacho Mungu amekupa wewe uliokoka, simama, zalisha. Usikae ukatunza eti mimi ninatunza tu, ninasubiri tu nije nimrudishie aliyenikabidhi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona huyu hapa ambaye alichukua ile talanta aliyopewa na Mungu akaenda akaitunza ile talanta aliyopewa na Bwana wake, akaitunza, hakuizalisha. Tunaona hukumu yake. Asilimia kubwa ya watu tumekuwa hatuna amani. Amepewa kitu akitunze, labda hata umepewa kama ni mzazi umempa mtoto, nitunzie kitu hiki, mzazi umeondoka, unaporudi tu kama hujamuuliza yule mtoto kile kitu ulichompa, jibu unaanza kulipata. Amina. Kama kile kitu bado anacho, unaanza kumuona tu usoni kwamba kile kitu bado anacho. Lakini kama amepoteza, unaanza kumuona sura imekunjamana. Ndio leo kanisa la Mungu watu wengi tumebakiza labda 200. Nitamwambia nini huyu bwana wangu? Unakosa amani. Kanisa la leo Bwana asifiwe. Hata kusema amina mtu anaogopa. Watu wamepoteza. Yaani amani moyoni hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Tumepoteza mbele za Mungu tulivyopewa na Bwana, tumepoteza au nani? Kwa nini hauna amani? Wewe unaonekana umepoteza. Akitaka kuruka hivi kanakuja kale karoho, umepoteza. Ndio unabaki unamwona tu anaimba kwa kufanya hivi. Hana amani hata kumchezea Mungu mpaka jasho limtoke. Kwa sababu mtu aliyepoteza siku zote hana amani. Siku zote ana wasiwasi. Siku zote hana furaha. Ukimwangalia sura yake imekunjamana. Kwa hiyo mwana wa Mungu, nafasi bado ipo. Nafasi bado ipo kabisa. Wewe ambaye umepoteza unajijua wewe mwenyewe. Uzuri wa Mungu, kila mtu amempa nafasi ya kujioji. Kila mtu amempa nafasi ya kujipeleleza. Mwana wa Mungu, unatakiwa utenge muda. Kinachotugharimu kanisa la leo ni uvivu wa kumtafuta Mungu, ni uvivu wa kuangalia ni wapi tulipoanguka tukarejea mbele za Bwana. Lakini tukitambua kwamba Mungu yupo na anasema kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapa. Yaani katika ulimwengu wa leo mimi nahisi kwamba yaani amepoteza kila kitu, yaani kama ni alipewa ile ilikuwa kwenye mfuko, amepoteza hata neno lije vipi, hata sifa hiyo linasema kwamba ameenda juu kutuandalia nini? Makao. Lakini atarudi kuja kufanyaje? Kutuchukua, ili sisi tulipo na ili yeye alipo na sisi tufanyeje? Tuwepo. Sasa mwana wa Mungu, kama Yesu ameenda kutuandalia makao kule na atarudi kuja kutuchukua, mwana wa Mungu, Yesu akija sasa hivi papa, vile vitu amekupa mwana wa Mungu vipo? Maana amesema atarudi. Yesu atarudi kwako, Yesu atarudi kwangu. Na neno linasema kesho siri sinywi, naanza kutafuta vitu nilivyopewa na Bwana, naanza kumwambia Bwana arejeshe. Wakati unafikiria hivyo unajikuta unafumba macho papa, Yesu amerudi. Yaani umepoteza hela na mfuko wake. Bwana Yesu asifiwe. Utasema nini mbele ya kiti cha hukumu? Amina. Mungu atusaidie sana. Amina. Hebu tusome Waefeso sura ya 4 mstari wa 7, sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 12.
Efeso sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa chini za nchi.
Naye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili azivunje vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Amina, barikiwe. Tunalielewa neno la Mungu. Basi neno hilo, mstari wa 9 pale nitasoma. Basi neno hilo alipaa, maana yake nini? Kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini ya nchi? Naye alishuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupitia mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa nani? Wengine kuwa nani? Kanisa mpo? Amina. Naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa na wengine kuwa na wengine kuwa, kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Yeye aliyepaa na atarudi, aliwatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti. Kila mmoja alipewa kipawa chake kadri ya uwezo wake. Umezalisha nini? Wewe ulipo hapo ni mchungaji, lakini umekalia huduma. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda mbele za Mungu, umeenda kumhoji Mungu kwamba Mungu, ninajua umeniokoa na umeweka vipawa vya aina tofauti tofauti ndani yangu. Mungu, mimi umeniweka upande gani? Umemhoji Mungu? Wewe hapo ulipo ni mwinjilisti, unatakiwa usimame pale machinjioni. Kuna Mungu anataka kuwaokoa watu wake, wako watu pale mahali pale. Mungu anataka kubadilisha watu mahali pale. Mungu amekupa huduma ya uinjilisti, wewe uende pale ukafanye uinjilisti, watu wageuke wamrudie Bwana ili mwili wa Kristo ujengwe. Umefanya nini? Wewe mwinjilisti umefanya nini? Wewe uliye mwalimu umefanya nini? Ikiwa tu hata watoto wetu wa Sunday school unashindwa kusema jamani, hebu ninaomba nipewe utaratibu hata niwafundishe watoto. Mungu ameweka kitu ndani yako. Mungu ameweka ualimu ndani yako. Mungu ameweka uinjilisti. Uende mahali pale ukahubiri Injili, watu waokoke, wamrudie Mungu ili mwili wa Kristo ujengwe. Matokeo yake tumekuwa ni watu wa kukaa. Tumepoteza, tumekosa amani, tumekosa ujasiri, tunashindwa kwenda kufanya uinjilisti kwa sababu tumepoteza. Bwana Yesu.
Bado